Huyu ni Abbas, ameishi duniani miaka 11, fanya mambo mazito. Yeye ni nahodha wa timu ya wanasoka walio chini ya umri wa miaka 13 ndani ya akademia ya Soka Star, akademia ambayo inamilikiwa na aliyekuwa mlinda mlango wa klabu ya Sofapaka, mabingwa mwaka 2009 wa ligi kuu ya kandanda hapa nyumbani, Idrisa Ndikumana. Anatokea taifa la Burundi, amekuwa hapa Kenya, amechezea timu kadhaa ikiwemo Modern Coast sambamba na mabingwa mara 19 na miamba wa Kenya Gor Mahia kwa wakati mmoja. Alipoamua kustaafu alienda katika mtaa wa Eastleigh akafungua akademia mwaka 2016. Mara hii anafanya mambo mazito, anakuza na kulea talanta hapa na pale. Leo hii anatia guu lake ndani ya Mikiki Mikiki kwa mara ya kwanza katika historia, angalau kusema naye, manake pia amejifundisha Kiswahili. Taifa lao la Burundi pia wanaongea lugha ya Kiswahili, lugha mufti, lugha tamu. Ndo starehe, ndo raha. Sasa haraka upesi ni walete ndani ya Mikiki Mikiki. Mwanzo Idrisa Ndikumana, karibu sana.
Nashukuru. Asante.
Ni muda mrefu tangu tuonane.
Muda mrefu sana kabisa, lakini nafurahia tena kukutana.
Kabisa.
Naam.
Abbas, mambo mzima? Karibu sana kwa Mikiki Mikiki. Unacheza kiungo, mshambuliaji, mlinda mlango ama wapi?
Nacheza katikati ya
Katikati. Umeniambia siri awali kwamba Bruno Fernandes wa Man United ndo unafuata nyayo zake taratibu, au sio?
na
Ndo raha.
Kwa majina naitwa Amon Walter, kiungo mkabaji.
Kiungo mkabaji.
Ndio.
Uko ndani ya Tusker Youth.
Ndio.
Kwa hiyo matano na kuangalia angalia.
Ndio.
Kesho kesho kutwa na paa juu.
Kuna uwezekano wa kupanda.
Ndo raha.
Ndio.
Kwa majina naitwa Yusuf Mohamed. Pia mi ni kiungo mkabaji, nacheza hapo FC Leopards Youth.
Chui Ingwe Youth.
Naam.
Yusuf. Karibu sana kwa Mikiki Mikiki.
Shukran.
Nataka mwanzo tuingie haraka upesi ndani ya mjadala wetu wa siku ya leo katika ukuzaji wa talanta mashinani na wanasoka ambao ndo wanaibukia. Mwanzo Idrisa Ndikumana ni nani? Tuanzie hapo.
Idrisa Ndikumana ni former goalkeeper wa Sofapaka. Mu Burundi, nimecheza national team ya Burundi under 23. Nimecheza club kubwa hiyo makati ya Burundi ilikuwa inaitwa Lydia Ludic. Tumekuwa zaidi ya mara tatu champions wa Burundi. Tumerepresent Burundi kwa CAF zaidi ya mara tatu hivyo. Na mimi ndio director and founder wa Soccer Star.
Nini hasa kilikupa huu msukumo Idrisa kufungua akademia na ni hapa nyumbani Kenya ambapo wewe ni mgeni Kenya, si nyumbani Burundi
Kitu imenipush sana kufungua academy hapa Kenya. Kenya ndio nimecheza sana. Burundi nimecheza, nakumbuka nikitoka tu shule, mimi nilikuwa form 3 already nacheza Premier League. Nicheza Premier League nilikuwa 17 years. Nikimaliza form 4, nikapata offer ya kucheza kwa club kubwa kama hiyo Lydia Ludic Burundi. Sasa nikacheza tu miaka 3. Nikafika napata offer ya kuja Kenya Sofapaka. Sasa hii Kenya kuanzia 2015 niko hapa Kenya. Sasa na mazingira kwenye nilikuwa naishi, naangalia tu kuna vijana wana hiyo matalent, unaona. Na sasa mimi saa yote naona vijana lakini hawana mtu wa kuwashikilia. Pili nikiangalia zaidi ni mtaa inazingirwa na madrugs, ujambazi, wizi, unaona, ubandia, ukora mbalimbali. Nikikuwa naangalia huyu mtoto, huyu ni talent ameuliwa. Hii ni talent tena ameuliwa, aliiba. Juu ukiangalia majengo California ni watu tu same, unaona. Huyu ni talent yuko kwa miazarati, miraa, mogoka, bangi, hizo vitu. Sasa hiyo kitu ikani-inspire sana, nikasema aje siwezi ita watoto kuliko leo auliwe juu ya miazarati, juu ya wizi, mtoto unakuta kabisa ameharibikiwa maisha juu ya miazarati. Ndio nikakusanyisha watoto nikamwambia mkuje pamoja tuanzishe academy. Ndio tukajipanga jina Soccer Star na tukaanza hivyo.
hadi leo?
Hadi leo tuko Kileleshwa sasa hii.
Abbas, kwa nini mliamua kuwa mwanasoka?
mara ya kwanza yangu kuangalia mpira nilijua kwamba ni mchezo ambao unaweza kukusaidia sana kwa maisha. Kama vile sahii kuna player ambaye anaitwa Endrick. Bado ako shuleni lakini He has formed up with Real Madrid already at the moment. So akimaliza shule ni direct he's signed. So yeah, that's how, like, it's an inspiring game.
Kwa hiyo unaona kama siku moja pia utakuwa mwanasoka mkubwa hapa nyumbani Kenya na hata kule nje.
I hope so.
Kochi wa aina gani Idrisa?
He's a good coach. Niliingia Soccer Star kitambo na tangu niingie nilikuwa na yeye ananikoachisha vizuri. Na experience yake ni mzuri, kwa hivyo like anani inspire.
Mbona unafuata nyayo za Bruno?
Bruno ni player mmoja ambaye alianza timu ndogo ambayo iko Portugal inaitwa Sporting, na sahii anachezea one of the biggest clubs in the Premier League,
Hiyo biggest club, mbona uhitaji jina? Ama we ni mshabiki?
Manchester United.
Shabiki wa Man United?
Naam.
Ah. Nije kwako. Mwanzo tupe ka historia kafupi. Ulianzia wapi soka hadi leo hii uko ndani ya Tusker Youth?
Mi nilianza kucheza ball nikiwa mdogo. Ndo tukakuja tukakutana na coach Idris huko mtaani California. Nikaona vile anahimiza wachezaji wadogo wadogo mtaani, nikaona nijiunge na Soccer Star Academy. And coach nilipenda vile anatrainisha, vile anahimiza wachezaji, anakusanya wachezaji wadogo wadogo mtaani. Hiyo kukusanyana hiyo inafanya wachezaji wa vijana mtaani wanaepuka na mambo mabaya mabaya mtaani kama vile mihadarati, wizi. Ndo nikaona nijiunge na Soccer Star, ndo nikajiunga na hii club. Mwishowe coach pia anatupea opportunity, ameweza kutafutia wadhamini, kutusomesha vitu kama hizo mbalimbali. Kwa hivyo hadi saa hii tuko tu pamoja na yeye. Ndio.
Ah. Yusuf, uliingiaingiaje hapa kwa Soccer Star na hadi tena leo hii uko ndani ya Ingwe Youth?
Mi nilianza soka, naweza sema Soccer Star imekuwa foundation yangu ya football tangu nikiwa mtoi, kwa sababu after nimepatana na Idris, Idris amenifunza vitu mob sana. Amenipatia hiyo encouragement. Although saa zingine kuna kuwaga na ma disappointments, lakini yeye ndo msee amenishikilia tangu nikiwa mtoto.
Yaani ni kama baba.
Mi naweza sema yeye ndo baba yangu mzazi kwa nini, kwa football. Sa yeye ndo amenishikilia, amenipatia machance za kwenda kama Harambee Stars, ameni hiyo support pia. So saa zingine pia nikienda hii njia pia yeye ananieka kwa hii njia mzuri. So ndo ikafika pahali akanipush. So hiyo encouragement yake imefanya mpaka nikafika hapo FC Leopards Youth.
Kwa sasa Ingwe Youth. Umekuwa Harambee wakati fulani?
Harambee nilikuwa before hii corona itokee.
Harambee gani?
Harambee Stars under 15 hapo.
Under 15. Kwa hiyo ndoto kubwa labda siku moja utakuwa wewe ndo uko miongoni mwa wale ambao wanaondoka kwenda Iran.
Inshallah.
Na ndoto ni gani kijumla katika soka?
Katika soka ndoto yangu zinataka nicheze professional football. Nikishacheza professional football, at least niweze hata kusaidia wadogo wangu kama Abbas hivi. Juu huku nje watu wengi tu wanahitaji tu support, unaona? Kama huko mtaani unapata mavijana wengi wanajua ball lakini hawana hizo, hawana mtu wa kuencourage. So ndo unapata wanaingia kwa mambo za drugs, mauwizi. So mi kimimi nikikuwa successful na hii football, naeza taka mavijana wadogo ama wengine pia niweze kuwasaidia na pia nisisahau pahali nimetoka. Pia kushukuru macoach nini juu bila hao macoach singekuwa pahali nimekuwa.
Na hapa Ingwe, labda unatamani siku moja uingie katika kikosi ambacho nakitia makali Patrick Aussems?
Naam.
Na Ingwe unaionaje huu msimu?
Huu msimu naona sahii bado tuko hapo top 5, lakini naona tukifika pahali.
Utakwenda mahali
Tunaweza fika pahali tuking'ang'ana.
king'ang'ana. Tusker mabingwa tetezi, labda ushasema na matano,
Matano kidogo tunaelewana naye mara moja moja, anaangalia training ya youth team na kuna uwezekano season inakuja akapandisha wachezaji wawili watatu, anaomba maybe nitakuwa miongoni mwao.
Mungu ajalie.
Ndio.
Na matano kijumla tu, unaionaje timu yake msimu huu? Manake mabingwa tetezi, lakini kidogo wamekuwa na mihangaiko ya hapa na pale.
Tusker imekuwa hii season imecheza vizuri. Wamechukua maximum points kwa game wameenda na wameonyesha mchezo mzuri. Game yao iko sawa. Hopefully wanaweza beba hii ligi ya hii season.
Kuna uwezekano taji la 13.
Ndio. Ndio.
Idrisa, mwanzo unalinganishaje kandanda ya Kikenya na kandanda ya Kiburundi?
Mbeleni nikikuja Kenya, ligi ya Kenya ilikuwa juu sana. Ilikuwa juu sababu ukiangalia finance, kifinance na kiuchezaji kulikuwa hiyo super sport, marketing ilikuwa iko juu kabisa. Ndio makati ulikuwa unasikia tu wachezaji kutoka hapa Kenya kwenda South Africa kwenda ingine macountry ilikuwa rahisi. Lakini saa hii sababu ya hiyo mamdhamini haziko, inakaa ligi tu
Iko kwa kiwango cha kawaida yani.
ya kawaida. Sababu nikikuwa Burundi au ngeniambia sababu Burundi na Tanzania ni karibu, lakini wangeniambia nikuje Tanzania niache kuja hapa Kenya kucheza ball. Lakini sasa kila mtu ana prefer kwenda Tanzania. Lakini ukiangalia 20 hizo kuanzia 2015 kushuka chini, kila mtu alikuwa anapenda kucheza ligi ya hapa Kenya. I hope so venye Nick Mwendwa amerudi atatengeneza vitu, sababu nikiangalia miaka kadhaa imepita, Nick Mwendwa alikuwa yaanzisha hiyo program ya mayouth under 13 national team. Huyu nimembeba national team iko na 11 years.
Huyo Yusuf
Yusufu ya Yusufu alienda Portugal iko na 11 years. Unaona, na angali mtoto mdogo, amecheza national team under 13, akaenda hiyo under 15, hiyo under 15 ikachange ikakuwa under 17, unaona, under mimi. Unaona, hiyo yote ni opportunity Nick Mwendwa alileta kati ya watoto. Sasa hizo opportunity tunaweza penda ziendelee pia, natafute hiyo marketing pia. Kukuwe marketing, hata mtu kicheza hapa unaonekana nje kuna team, kuna ligi inaendelea. Sababu ligi ya Kenya, ya Zambia, ya South Africa nini zilikuwa zinakompeana hivi.
kweli,
Sasa lakini sasa hii unaona zile timu zote hizo ligi zote zimeacha ya Kenya nyuma. Sababu hizo vitu ndogo ndogo tu, lakini najua venyewe Nick Mwendwa yuko pale atarekebisha mambo yote itarudi sawa. Sababu hao watoto wote wana grow, wanaangalia hizo hawezi sema uta jump mara moja uruke Kenya ufike nafika Europe. Hiyo inakuwa ni rare. No, lazima ucheze kwanza hii ligi yetu za hapa, at least njoo unaweza penya. Na kusema ucheze hii ligi na upenye, lazima kukue pia hiyo marketing ya media. Hivyo ndio mimi najua.
kama kile anafanya hapa kwa Mikiki Mikiki
Yeah, unaona kama hapa Mikiki Mikiki venye tuko hapa hivi. Kenya mzima wanajua Idris amestaafu. Sababu kuna watu hawajajua kama nimestaafu.
kweli
Kuna watu wengi hawajui kama Idris amestaafu, lakini niko so far 3 years nimestaafu, lakini hakuna mwanajua. Hadi napata agent alikuwa ananiambia niende Zambia. Mimi mwenyewe naona Mungu wangu, mimi naenda fanya. Mimi naenda kufa tu huko. Mimi mwenyewe nilianza training hapo Sofapaka, sababu Sofapaka is my home. Nikaanza nikaenda tu pale nikasema mimi naanza training ni prepare na nini, lakini naona nimetrain 3 weeks, nikaambia agent mimi ni mgonjwa, mimi siendi mahali. Juu nimeona sina tena ile mood, na nikiangalia sasa mimi naacha tena watoto. Nimesha grow sasa tena naacha. Nikakosa tu hiyo nani tena, nikasema tu acha niache. Nikamwambia agent mimi niko na injury, sitaweza kwenda. Agent akakatika moyo, akasha kwa tayari watume tikiti niende Zanaco, basha kwa tayari kabisa tikiti tunatuma next week. Lakini nilikuwa na bado na injury kama goti kakwa nisumbua. Lakini bado mimi sikukuwa na hiyo tena feelings ya kucheza. Nilikuwa shakuwa tu nikuwe coach. Sasa Mikiki Mikiki inasema Idris unaamua kuwa coach, acha tukuoneshe ulimwengu, tukumuoneshe wa Kenya kama ushakuwa coach, watoto wakujueni sasa.
ndo raha. Maana pia anajaribu kuangalia mmiliki wa Sofapaka Eli Kalekwa anatokea kule maeneo ya Kongo, na Ameiweka ile Sofapaka Batoto ba Mungu kuwa katika ubora wake.
Naam. Naam. Yeah. Naam.
Angalia msimu wa mwaka 2009 wamenyakua taji wakiwa na Lion Simba Robert Matano, na ndo lakabu jina lake Simba Robert Matano likatokea pale, Kaleko akimwambia kwamba wewe ni Simba kweli.
Yeah.
Na ameonyesha umahiri wake, ameshinda mataji hapa nyumbani akiwa na Tusker, akiwa na Sofapaka, na yuko tena kwenye harakati ya kuendea taji lingine. Najaribu kuangalia wewe ukiwa umetoka Burundi, mbona wewe umeamua kwamba ni watoto?
Visual yangu moja hata ndairudilia mara nyingi, nataka pia nijenge jina kupitia watoto. Nataka nijenge jina kupitia watoto sababu ukiangalia makochi wengi ama maplayer wengi wanakuja wanacheza, wakimaliza career yao wanarudi home. Unaona? Lakini mimi nisema acha na mimi nitafute yangu jina, si lazima sisi wote tukue makocha wa Premier. Sasa wanani atawakochi? Wewe una staff ni kwe Premier, wewe una staff ni kwe Premier, wewe una staff ni kwe Mathare, ni kwe nini? Hawa sasa that's why unakia kuta football ya Kenya basic huku chini hakuna. Unapata mtu ni mbio mbio anakimbia mbio mbili tatu nne, anakuchezea ligi mbili tatu, ana expire.
Kwisha,
Sababu gani? Hana ile basics. Kuna saa ile saa wanakuambia sasa kwa kiwanja create vitu zako. Sasa ndio hiyo makati unaona Messi anacheza wakati mrefu. Basics. Ukiona wachezaji
msingi ulikuwa uko thabiti.
anabeba World Cup na miaka ngapi?
Kombe la dunia. Kama anakwenda kustaafu na wakati mmoja alikuwa amejiondoa katika timu ya taifa.
Lakini basics imemsaidia hadi saa hii. Sasa Kenya basics ndio shida. Na ukiangalia timu, ukiangalia zile academy nzuri nzuri, unakia kuta kuna kuwa ile kaupendeleo kidogo kidogo. Okay, labda uangalie timu zinaweza enda angalia Kakoro, utaona watoto wanacheza. Na ukiangalia Harambee Stars hiyo ya watoto, utaenda angalia kulikuwa wachezaji hata saba ya Kakoro. Hii Soka Star ilikuwa wachezaji wanne. Utoe Isili hata mchezaji mmoja national team, we ni nani? We ni nani? Hiyo story tulikuwa na story tu tunasikia ni Jamal Malo ndio watoto walikuwa naimba, yeye ndio walikuwa national team. Lakini mimi nimekuja nikamwambia hiyo vitu haziko. Kila mtu anapaswa enda national team, ni bidii yako tu. Nikatoa kwa mwaka mmoja watoto wanne wote wanacheza kwa national team.
Mungu akupe nini tena?
Aniongeze nguvu na miaka tu niendelee na kazi yangu.
Abbas, huwa wazazi wako wanakusaidiaje ndio kutimiza ndoto yako kuwa mwanasoka hatari?
Babangu huwa ananinunulia vitu ambazo zinanisaidia kucheza mpira. Kama vile anaweza ninunulia mpira kujifundisha kitu moja mbili nyumbani na pia viatu vya kuchezea, shin guards, na mamangu ananisupport kwa kila game tukipata game anakujanga kuangalia na pia babangu.
Hao ndio mashabiki wakubwa.
Naam.
Wakiwa pale unahisi vipi kama wanakuangalia
I feel inspired and encouraged.
sana? Na shule unafanyaje? Huko grade ya ngapi?
7.
Grade ya 7. Shule gani?
Naam. Kileleshwa.
Kileleshwa. Kwa hiyo wewe uko katika akademia upande wa Kileleshwa.
Naam.
Mwanzo nije kwako. Katika miaka 5 inayokuja unajiona wapi?
Katika miaka 5 inayokuja najiona nikuwe nacheza ball yangu abroad na nasaidia vijana wadogo wa timu ya Soccer Star na vijana wadogo mtaani. Manake kuna vijana wengi mtaani, dream yao pia ni kucheza hii ball, iwafikishe mbali na iweze kuwasaidia katika future yao.
Uweze kuwasaidia katika maisha yao ya baadaye. Na hapa nyumbani unatamani timu gani?
Ndio. Hapa nyumbani natamani kuchezea Tusker.
Mahali upo eh?
Ndio.
Ndora. Kwa nini Tusker?
Tusker ni timu poa na coach Matano ni coach mzuri sana. Game style yake iko sawa na ningependa kuwa miongoni mwa mchezaji wake hapo. Ndio.
Na kule ng'ambo?
Kule ng'ambo ningependa kuchezea Arsenali. Napenda vile.
Kwa nini Arsenal?
Kwanza napenda Thomas Partey na mi kwanza ni shabiki wa Arsenali.
Na kwa kiasi mnafanana kidogo na Partey.
Napenda game style yake. Watu
Drisa unapata raha.
Nafurahi sana. Maana watu weusi wote wanafanana, si ndio?
Akiwalai. Ehe.
Napenda game style yake, vile ana control midfield, vile ana supply hizo ball. Ndio kwa maana napenda mchezo wake.
Kwa hiyo siku moja uwe kama yeye.
Ndio.
Arsenal mnaendea kombe?
Hii season naona ni kaa tunaenda na hiyo kikombe.
Kama imeisha kubali. City wanapumua nyuma yenyu, United wanapumua nyuma yenyu, Tottenham wanapumua nyuma yenyu.
Wanakuja lakini Arsenal ikiendelea kushinda game zao zote, hizo game 10 zimebaki, naona Arsenal ikibeba kikombe.
Kwa hiyo nasema ndo kwa mara ya kwanza mnasitisha ukame ya miaka 19.
Naona hiyo ukame inaenda kuisha hii season.
Naonyesha mvua ya taji.
Ndio. Ndio.
Yusufu, kijumla tu hapa nyumbani unaonaje kandanda ya hapa Kenya?
Sahii boli ya Kenya naona inaanza kugrow. Sahii inaanza kugrow juu ukiona matimu mingi sahii za Premier League, ukiangalia kama FC, Tusker, K-Sharks, wanapatia mavijana hiyo opportunity ya kucheza. Juu ukiangalia kitambo ulikuwa unapata hizi matimu mob wenye wanacheza ni watu wenye wako na age kubwa. But sasa ukiangalia sahii mavijana wanapata hizo machance za kucheza. Sasa pia hiyo kisisi sasa inatupatia hiyo morale, tunaona kama huyu kijana tumecheza na yeye tukiwa hii academy na anacheza hii Premier League, mbona mimi nisicheze kama huyu kijana? Sasa hiyo ndio inatupatia hiyo morale.
Hapa nyumbani wewe unamwangalia nani kama role model hapa nyumbani?
Role model wangu hapa nyumbani namwangalia Saad Musa, anachezea FC.
Saadi Musa. Kwa nini yeye?
Ukiona playing style yake venye ana control hiyo midfield na pia venye akiingizwa hiyo impact anaweka kwa team, unaona ni player important sana. Na pia discipline yake na venye tu anacheza tu in general.
Na kule Ulaya?
Kule Ulaya mi naangalia Sergio Busquets.
Mbona yeye?
Kitu ya kwanza Sergio Busquets ni captain wa Barcelona, ka mi vile ni captain wa Soccer Star, na anacheza position hiyo defensive, venye ana control hiyo midfield, venye anapiga hizo mapass. Hivyo tu ndo inanibamba tu venye anacheza.
Kwa hiyo siku moja Yusufu naye akanyage mahali amekanyaga Busquets.
Hapo itakuwa fair.
Walter, makocha hapa nyumbani utawazungumziaje ukiwa na kochi wako hapa?
Macoach hapa ligi yetu ya KPL, naona mi kimimi naona ni macoach wako so inspiring, wanachukua young talents from the streets ndo wanawaleta Premier League. Kama hapa coach Idris hapa anakusanya watoto mtaani, vijana wadogo, anatengeneza team. Hiyo inawasaidia wasirely on education, maybe wana balance education na football huku kwa streets, and hiyo inasaidia sana vijana wakigrow up, inaweza kuwasaidia kwa maisha yao ya mbeleni.
Na wazazi wako labda siku moja washai kupinga usiwe mwanasiasa, mwana soka?
Wazazi wangu wamenisupport sana kufikia hadi sahii pahali niko, na kwa hiyo support yao ndio imefanya nikuwe sahii mchezaji na nafurahia sana hiyo support yao. Ndio.
Na ndoto kubwa labda siku moja uwe katika timu ya taifa ya kandanda Harambee Stars, angalia na kwenda Iran mechi yao ya kimataifa kirafiki, na Thomas Partey pia amekwenda katika timu yake ya Black Stars ya Ghana, anafanya mambo kule. Labda ndo malengo?
Ndoto yangu kubwa ni kurepresent Harambee Stars in the next 2-3 years hivi, niweze kuwa miongoni mwa wachezaji, kwa sababu kurepresent country yako ni ndo kitu dream ya kila mchezaji ambaye anacheza football. Ndio.
Mungu ni mkuu. Nataka nije kwako Abbas.
Wewe unafanyaje mambo yako ya skuli, uende ucheze soka, yani unafanyaje yote kwamba hakuna lile mizani inaegemea kwingine? Unafanyaje na balance?
Jumapili, Jumatatu hadi Alhamisi huwa niko hadi Ijumaa niko shuleni nasoma hadi on Saturdays, na niko shule kuanzia saa 2 hadi saa 6. Nikitoka hapo naenda home na change nakaa uwanjani.
Upiga zoezi
Na Sunday mazoezi huwa inaanza saa 4 asubuhi.
na linda wakati hauchelewi.
Naam.
Ndo raha. Idrisa, labda ukiwa coach mara hii, labda umejifundisha masuala ya ukochi?
Nimefanya KFD na nangoja niendelee. Nilikuwa nifanye CC this time lakini nimepata short notice. Nikasema next time ndio ndashughulikia mambo ya KFC. Yeah.
Unajua watu wengi huwa wanafikiria kwamba wakishapiga kandanda labda katika mataifa ya ugenini, swala kubwa ni warejee nyumbani, wafanye mambo mengine nyumbani, labda kama kile unachokifanya hapa Kenya. Labda utakuja fikiria siku moja ukarejea Burundi?
Bo, sijui nyumbani kwa mtu, sijui mahali pote kwenye uko comfortable ni nyumbani kwako. Mi niko comfortable kwa hapa Kenya na nimeanza kitambo na watoto. Unaelewa ni kama unaacha familia.
Kweli?
Unakimbia baba, unakimbia familia. Unaona inaweza kuwa ngumu zaidi. Sasa Kenya mi part moja najiona mi ni Mkenya na niko proud.
Yaani tuseme ushakubali matokeo kwamba wewe ni Mkenya.
Of course, sababu kusema kweli Uburundi ni media ndio najua. Media ndio najua sababu hiyo si kitu ndatoa, hiyo ni kitu automatically yes. Lakini kiu Kenya hata ukiangalia mtaa mimi niko hata hadi na ushago. Hapa Kenya niko na ushago sasa aje?
Shago yako wapi?
Si hapo California.
Ndio mitaa ya kwako.
Sababu nikifika pale, make nikifika Kamkunji ni kama king amefika.
Mfalme ameingia
Hakuna mwanijui Kamkunji. Iwe wa MCA, iwe wa MP, iwe wa nani, hakuna mwanijui. Make kuanzia kwa level ya juu mpaka chini. Kamkunji sababu nilikonka Kamkunji. Kila tournament itakuja lazima watu walie. Lazima nilishe watu kila tournament lazima nishinde.
hapo hapo kwa tournament gani zile mmeshiriki na mkashinda mataji?
Na tournament muhimu sana ni Kadenge Cup ya mayouth yote, ilikuwa ya Nairobi nzima. Na mimi ndio nimeshinda girls and boys. Nilikuwa na assistant wangu kocha Samuel Maina, namsalimia kwa mbali. Ndio tulishirikiana naye tukashinda Kadenge Cup girls and boys. Na hiyo kitu haijawahi happen tena, na sijui kama kuna mtu atafanya hivyo, labda mnaweza kuyashinda hata shinda girls na boys 2019.
Kwa mwaka gani? 2019 ndo nakumbuka Julai amefariki Joe Kadenge aliyekuwa mwanasoka mahiri wa Kenya na AFC Leopards.
Na.
Na nakumbuka mwisho ameshinda taji akiwa na Ingwe wakati ule ikifahamika kama Baluya mwaka 1966.
Naam.
Mwenda zake Mola azidi kuweka roho yake mahali pema penye wema.
Amina, amina.
Tuamini kwamba labda tena FKF naona mara hii wanafanya tena kufanya michuano ambayo ni wanasoka ambao ni chipukizi.
Naam, naam.
Makala haya ya pili mpo?
Hii hatujatokea, tumeongea na Doyo sababu Doyo ndio alikuwa na organize. Tumeongea na yeye mara nyingi, kuna mahali tunakutana naye tunaongea. Sasa akaniambia sababu unajua kuna hiyo group anakuwa na post yako hizo maligi. Sasa messages zinakuwa nyingi hapo, sikukuwa nimesoma hiyo message. Sasa Doyo akaniambia timu zinakuwa nyingi, venyewe atatuweka acha tucheze hiyo next. Lakini akaniambia acha tuangalie kama tutapata nafasi, lakini unajua mimi sikukuwa na haraka sana hivyo. Najenga kwanza, unaona hii generation wa kina Abbas ni new generation. Unaona nataka kwa nijenge sababu sitaki niende kucheza ligi ni kama naenda tembea. Mahali kwa mimi naenda nalazimishaga ushindi mimi. Sasa nikienda tu ni kama unasikia Soccer Star, unaona jina yako lazima umaintain. Najaribu kumaintain hiyo jina. Timu yangu naona sasa hivi njoo niko natengeneza timu ya Kileleshwa sababu kwa mwaka ya kuja ndio ita represent Kenya. Utasikia tena kuko wachezaji 5 6 kwa national team. Hiyo Kileleshwa.
Because watu wengi wanasema, "Oh, Kileleshwa hakuna talent, hakuna nini." But nionyesha dunia Abbas. Sasa hii Abbas ana hadi agent. Kama mtoto yuko na 11 years iko na agent. Mwanasema hii age ndio mimi nataka. Abbas namtaka. Hawa ndio wanataka kwenda Qatar, hiyo mainchi za hivyo, wanataka age kama hizi.
Hiyo miaka ya chini.
Na maki anapanga kuya ongea na familia ya Abbas. Unaona hizo vitu ndio tunataka Kenya. At least tufanye kazi, kesho uone kuna hatua ulifanya kwa community. Si kwenda kutupia watoto ball pale tu tucheze, after hapo tuende home. Unaona hiyo kitu, that's why siwezi enda kwa maligi league, na mimi najua naenda kwenda kujiaibisha bure na jina yangu ni kubwa sasa hii.
Nataka tugusie Harambee Stars, maanake hata tagi yenyewe ambayo iko kwenye kiwambo inagusia Harambee Stars, na ni jana tu kocha mkuu ambaye ni Engin Firat, raia wa Uturuki, amemtema mchezaji mahiri ambaye ni mfungaji bora wa ligi kuu ya kandanda ya Kenya hadi sasa, Benson Omala wa Gor Mahia, kijana ambaye amekulia katika maeneo ya Kisumu Day akisomea kule kabla ya kuja kufanya mambo mazito, amekuwa katika Western Stima. Na nataka tugusie ili swala kwamba Harambee Stars ilikuwa ichezwe na Burundi, mechi ikatolewa. Wa Burundi ingekuwa hapa nyumbani, lakini mara hii wanakwenda Kenya kule Iran, Tehran. Mechi iko tarehe 28. Mwanzo, kimtazamo wa kochi, unaionaje Harambee Stars mara hii ndio tena marufuku yameshaondolewa?
Harambee Stars lazima tuipe kwanza muda, tuipe nafasi kwanza ya kuioch, sababu inapata kochi mpya. Pili walikuwa last year hawajacheza kitu yoyote, hawakujakusanyika pamoja yani. Unaona sasa, na hii ni mkusanyiko kwanza ya kwanza kocha anafanya. Acha tuangalie kwanza coach, pia na tuangalie maplayer wataselect watafanya kitu gani. Hapo ndio utajua sasa unarekebisha nini na kujenga timu. Hivyo maana tumpatie kwa nafasi coach ajenge kwanza timu yake, akishajenga timu yake ndio utamjaji kupitia kazi anafanya. Lakini saa hii so far hawezi judge mtu na au Jonathan hajacheza hata game moja. Ni training ya wiki moja anaenda game, mimi siwezi judge mtu hivyo sababu na mimi ni kazi yangu. Hata mimi ukinipea timu saa hii unganisha watu tutaenda tacheza, lakini kupitia hao ndio nenda, huyu anaweza nisaidia, huyu anaweza nisaidia, huyu hawezi nisaidia. Hivyo ndio kocha anakuwa. Lazima kuwe na time mara mbili, mara tatu, mara nne, hapo ndio unakia kuta sasa tunaweza judge huyu mtu kwa kazi amefanya.
Na mwenyewe amesema anahitaji muda kweli. Ni lugha ya makochi,
Si lugha ya macoach, lakini huwa coach ukikuwa mgeni kwa team kuna vitu nyingi zina happen na lazima kuna zile maugomvi labda zilikuwa kwa timu hujui, kuna hiyo ma misunderstanding za ma players kwa ma players, za ofisi, za ma committee, huyu anataka huyu acheze, huyu anataka huyu acheze, unaona lazima coach asolve hizo vitu zote. Akishaweka kila kitu kwa mstari analipuka sasa.
mambo yanasonga.
Hapo ndio sana tuonyesha mimi ni coach. Naam.
Timu ya taifa ya Burundi na Kenya, unafanyaje kukompea
Burundi na Kenya ni kama tu mkubwa na mdogo. Ni kama mkubwa na mdogo. Hata ukiangalia head to head kushindana hapo utaona ushindani ni hivi. Labda Burundi kwa mara juu moja kwa Kenya ama Kenya kwa juu yake wako tu hivi. Ni kama mkubwa na mdogo.
kweli?
Hawa boli yao ki national team ni same, lakini kima club Kenya iko juu.
Kenya iko juu
Yeah, kwa kupitia ma clubs Kenya iko juu.
kabisa. Nataka tuweke kauli moja moja ya mwisho, alafu Abasi atapepeta, alafu ndio tunakafunga. Mwanzo, kauli yako ya mwisho utasema nini Yusuf? Haraka haraka
Mi naeza sema kama wenye wanaona hii kitu, kama we ni kijana huko mtaani, usi lose hope kwa kitu unafanya. Kama unataka kuwa mchezaji, unataka kuwa msomi, kitu yoyote, usi lose hope. Kitu ya kwanza uweke Mungu mbele na ukuwe na discipline. Juu bila discipline hauwezi fika pahali kwa hii maisha. So mi naeza sema tu hizo vitu mbili, uweke Mungu mbele na ukuwe tu na discipline, utakuwa tu successful na hii maisha yako.
kabisa, kauli yako haraka haraka kwa sekunde kadhaa.
Mi ningependa kuongea na mavijana huku nje, watafute maclub waweze kuchezea, ball inaweza wasaidia kwa maisha yao ya mbeleni na wasi lose hope kwa kitu yoyote unafanya. Ndio.
Mungu awatangulie. Idrisa, kauli yako haraka.
Nikuambia tu vijana tuko Kileleshwa Primary, watoto wa Kilimani, Westland, Kileleshwa wakuja wajoin academy pia waenjoy football yao, sababu njo aim yetu kubwa, au watoto wapate kitu wanafurahia.
Waenjoy kitu wanafurahia.
Njoo basi ufanye mambo yako alafu tufungie kipindi. Itakuwa raha starehe kabisa, na mimi Joshua Makori nikiondoka ngani kama kawaida na kuibia siri. Lazima ujitolee kweli. Sasa siri yangu ya siku ya leo ni kwamba katika chakula cha Mwenyezi Mungu huwa hamna menyu. Mwenyezi Mungu anakupa kile unastahili, huwezi kuchagua. Kama unatendea watu mabaya, matokeo yake mabaya. Kama unatendea watu mazuri, matokeo yake mazuri. Mimi na wewe tena kutiana kwenye mboni ni muda mchache kutoka.